There are some politicians, yes, they have come, wamekuja kusimama na sisi. But these people wanaonanga opportunity kila mahali. Wanatumia opportunity kila mahali. Na hiyo tusikubali. Morara alianza hii movement na sasa hiki tunawaambia kila mtu opportunity yenye umepata, ukipata hata kanisa au makanisa pia wanatu blackmail kabisa na upuzi ndio wakina Ruto wanatumia. Ukienda kwa hiyo kanisa, chukua microphone by force. Hata Yesu alichapa watu kwa kanisa, waambie waache upuzi. Na vijana mchukue kura, si kupiga tu kelele, haitatusaidia. Take vote. Huyo rafiki yako mwenye hana kura, hana kipande, msaidie. Kama imekuwa must, lazima tufike 2027, tutatoa watu na vote. Na kama hatafika, hata naomba Mungu si auwe tu mtu tumekawia state burial. Hey.
2027 niko sure, niko imara, iwezi fika. Ruto akiwa kwa kiti iwezi fika kabisa. Zakayo lazima ashuke, ahame Kenya ama aende mbinguni yeye mwenyewe. Hakuna Mkenya mwingine ataenda mbinguni. Tunakubaliana hivyo kabisa. Mimi namwambia ukweli kabisa, ukweli kabisa. Msiseme tutakaa na Rais Ruto mpaka 2027. Huyo si rais, ni mwizi. Wangapi tunakubaliana? Tumetendewa mingi, si tumetendewa mingi, tumeambililiwa vitu mingi. Msikubali tena hati tuambiwe rais ni Samuel William Ruto. Huyo ni mwizi, ndio anafaa gerezani saa hii. Hao ma DCI wanafaa wanamfanyia upelelezi, si ati ni Morara. Morara Kebaso wako sawa. Mimi nikirudi kaunti yangu kwanza, especially ile kaunti iko na ujinga kabisa, iko na ujinga kabisa mpaka chief, naanza na kaunti ya Meru, na ndio ile kaunti yenye ambaye nimetoka. Juu mnasema gavana wa Meru anafanya kazi, asitolewe kwa kiti. Bwana, ingia kwa barabara ya Isiolo kutoka Murere to Isiolo. Hata bibi akiwa na mimba huwezi mpeleka paternity Isiolo.
Usiguze mama. Usiguze mama wewe.
Wacha niseme ukweli.
Usiguze mama.
Ah, sijaguza mama, sijaguza mama, lakini afanye kazi mzuri. Akipika chakula ikiiva, tunasema ako sawa. Na tutasema ako sawa.
Usiguze mama.
Wacha niongee ukweli. Mimi sitishwi. Na ukitaka uniongojee Meru na hakuna mwanasiasa mzuri na nitaanza Ameishi kwa serikali.
Unaguza yote. Na
Kama mnaishi kutuhesabia pesa, mbona mtuhesabii kazi?
Dakika moja, acha niwaulize swali. Wanatuambia tuheshimu koti, ndio. Masengeli aliheshimu koti? Na mbona hajaheshimu? Aliheshimu koti?
And he did not show up.
Hakuna.
Hawa wenye walishika
Na koti Koti yenyewe haikuheshimu koti.
Anafanya kazi.
Koti yenyewe haikuheshimu koti. Masengeli aliitwa kotini akapewa hadi sentence, lakini koti ingine ikasema hiyo haifai.
Wafunge Masengeli ndio wakuje watutafute.
Kama koti haiheshimu koti, sisi tunaheshimu koti why? Lakini naona nikienda
Ai, ama tuambiwe tuvae uniform sisi yote ya serikali na tupewe bunduki tuone ni nini ita happen. Hapa namna gani? Hapa namna gani? Si namna hiyo. Tunaweza pewa bunduki sisi wote na tupewe uniform.
Free Morara.
Na ile bunduki Ile uniform ni pesa yetu.
Hiyo ndio imetuleta hapa.
Na kwa nini inatuua?
Sasa anaingiza mama hapa kwa story ya Asiguze mama.
Askari kazi. Askari kazi bila kuogopa, bila wasiwasi, Askari atakuwa anakuambia tutie atikuja utasemea mbele.
Aseme Morara lakini asiguze mama.
Ah, utakuwa unashika unaambia utasemea mbele.
And everything and anything you say shall be used against you in the court of law. Lakini polisi anakuuliza swali, usipojibu anakupiga kofi. Which constitution?